Mr. John Kabudi tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye atupe elimu kidogo, na bahati nzuri elimu ni kitu cha msingi sana, lazima ukipate kutoka kwa watu ambao wamebobea, ni wabobezi wa mambo kama hayo.
Yes. Kabisa.
Hiyo unakuwa hauuzi chai mzee, kwa sababu mambo ya sheria sio kila mtu anaweza kuzungumza sheria. Bila shaka umesikia, na bahati nzuri pia wewe ni shabiki mkubwa kabisa wa Simba. John Raphael Bocco, kampuni moja hivi ya mambo ya kibiashara huko, hatuwezi kuitaja kwa utaratibu hapa, imetumia picha zake kwenye matangazo yao, na John Bocco akaenda akafungua kesi na amefanikiwa kushinda, japo alikuwa anataka alipwe bilioni 1, lakini imeamuliwa kwamba atalipwa milioni 200.
200.
Kwanza kisheria ikoje? Ni watu wa aina gani ambao picha zao zikipostiwa wanapaswa kulipwa? Kwanza.
Kwanza nashukuru kwa kunikaribisha kama ambavyo mlisema kwa majina, kwanza nikurekebishe, wakili.
No, okay. Ni wakili. Sawa.
Mtu yoyote anastahili kulipwa kama picha yake itatumika bila ridhaa yake, na hii sio kwa matakwa yangu ama ya kwako, sheria ya nchi inamlinda. Na nitazungumzia kwa upana wake, sio tu kwa John Bocco. Nitazungumzia kwa upana wake na kwa ufupi, kwa sababu hii topic ni ndefu. Ikiwapendeza siku nyingine mtatupa nafasi tutaizungumzia kwa kifupi, inaitwa data protection.
Ndio.
Ndio. Leo tutazungumzia kwenye context ya mtu kutumia picha ya mtu mwingine kwenye biashara yake ama matangazo yake. Hapo awali kulikuwa kuna sheria ambazo zina govern ili zoezi la mtu kutumia picha ya mtu mwingine, lakini tulikuwa tunatumia kitu kinaitwa a common law kabla hatujatunga sheria ambayo tumeipitisha mwaka jana ambayo inaitwa the Personal Data Protection Act ya mwaka 2022 ambayo ina regulation zake.
Ndio.
Hapo awali tulikuwa tunatumia article 16 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inazungumzia haki ya usiri, lakini pia na sheria ambayo tumeiakisi au tuliadapt kutoka kwa Uingereza wakoloni wetu, ambapo kwa kifupi inaitwa JALA, the Judicature Application of Laws Act. Kwa hiyo hizo ndizo zilikuwa zina govern kabla ya kuwa na hii. Lakini hata baada ya kuwa na sheria hii ya mwaka 2022, ziko sheria ambazo zinaambatana na kulinda haki ya mtu huyo. Nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako kwa ukubwa.
Yes.
Kwa hiyo mtu yoyote yule picha yake ikitumika na mtu yoyote, sio lazima iwe na kampuni, na mtu yoyote anapaswa kulipwa bila shaka kwa mujibu wa maelezo yako ambayo ni kwa mujibu wa sheria.
Yes, anapaswa kulipwa, ili hali unatakiwa ujue kama mimi nimetumia picha yako, wewe nimetumia kwenye nini. Lazima ujue wewe unayetaka kwenda kushtaki ama kudai haki yako, ujue ni haki ipi imevunjwa, si ndio? Otherwise unaweza kushangaa picha yako mtu ameweka wallpaper, unaenda unadai. Sasa
Wakati anaangalia mwenyewe na simu yake ndani.
yani ndo sasa ni kama ambavyo wachezaji labda kwenye simu wewe una nembo ya Arsenal, wewe unaweza kuwa na nembo ya Manchester au unampenda mchezaji fulani. Yako mazingira ambayo unaweza ukadai hiyo haki, sio tu kwa sababu labda eti mtu ameweka picha yako labda profile labda tuseme ya kwenye simu yake hivi.
Kuna sheria maalum ambayo inawalinda our celebrities au
Hapana, hakuna sheria inayolinda celebrities. Kila mtu ni celebrity, ni maarufu au ni mashuhuri kutokana na anachokifanya ama eneo analohudumu. We ni maarufu hapa, si ndio?
Ndio.
Hivyo tutakiwa tukutungie sheria yako? Hapana, sheria inamlinda mtu yoyote as long as ni Mtanzania. Kila mtu ni maarufu kwa nafasi yake.
Wachezaji wengi sana wana picha zao zinatumiwa na makampuni tofauti tofauti. Kwa nini hatuoni wakienda kufungua kesi? Labda ni kwa sababu gani? Ni wao kutojua kwamba hilo ni kosa au ni wao kutojua kwamba hapo kuna haki imevunjwa ya kwao?
Kuna mambo mawili. Kujua kwamba umevunjiwa haki yako ni jambo la kwanza, kwenda kudai haki yako ni jambo lingine. Kwa hiyo unaweza ukawa umejua haki yako imevunjwa, lakini usiidai.
Lakini inawezekana haki yako imevunjwa na ukaidai, na ziko njia nyingi ya kuzidai haki zako. Kwa mfano, leo hii wewe mtu ametumia picha yako vibaya, sio kwenye mambo ya udhalilishaji, tutoke huku twende kwenye mambo ya kibiashara.
Yes.
Ametumia picha yako leo, lakini ukajua kwamba huyu amevunja na hatuna makubaliano, ukamfuata akakiri na akawa yuko tayari kukaa mezani na kujadiliana aone anakulipaje. Sidhani kama utaweza kuisikia hilo swala sehemu popote, kama kwenye media ama kwenye social media yoyote. Kwa ziko njia nyingi za kudai haki yako.
Kwa kabla haijafika huko mbali ambapo tunaweza tukawa tunaishuhudia kwamba mahakama inakuwa inaamua kwamba huyu mtu alipwe, kunakuwa na process ambazo zinatakiwa kufuatwa. Kwanza kama yani endapo mtakuwa hamjakubaliana ndipo ambapo tunaona inafika katika hatua za mbele.
Yes, ni lazima iwe hivyo, na ni hata mahakama zetu huwa kuna kitu kwenye civil case, kesi za madai, kuna kitu kinaitwa usuluhishi. Kabla tujaenda kwenye kesi ya msingi lazima kuna usuluhishi. Je, mnaweza mkamalizana nje ya mahakama? Ikitokea mmemalizana, then hiyo kesi haitaendelea, tutafaili kitu kinaitwa deed of settlement, ndio itakuwa as good as a judgment of the court.
Ambaye mkikaa nyinyi kwa wenyewe mkaplan pengine, of course ina maana sheria haituelekezi kwamba mtu akifanya kosa fulani alipwe kiasi fulani, kwa sababu ukiona hapo Bocco alikuwa anataka bilioni 1, imeenda mpaka milioni 200. Ni vitu gani vinaweza kutumika kusema kwamba hiki kinaweza kuwa ni kiasi fulani mtu fulani? Kwa sababu kuna iko kesi nyingine, naibu waziri wa Wizara ya Michezo kwa sasa hivi, kwa jina la kisanii Mwana FA na mwenzake AY waliwahi kuishtaki kampuni moja ya simu na wakashinda zaidi ya bilioni 1 na kitu huko. Ilikuwa bilioni 2 ikatokana na kodi na kila kitu, bilioni 1 na kitu hivyo, kwa sababu ya wimbo wao kutumika kama ringtone kwa watu. Sasa nani anaweza kupanga hizo bei? Au kuna sehemu ipo kwamba ukifanya tukio hili au kampuni hii kukosea kiasi hiki cha fedha kitafanya 1 2 3?
Kujua kiasi kwamba mtu amenikosea na stahili kulipwa laki kwa nature ya kitu tunachokizungumzia ni ngumu, kwa sababu hapa tunazungumzia kitu ambacho sio cha kushika, ni intangible. Sawa. Kwa hiyo ili tujue unastahili kulipwa shilingi ngapi, ni lazima tu evaluate, sawa, umeathirika kwa kiasi gani, sawa, ama yule aliyeitumia kutokana na hiyo picha ameweza kuingiza mapato kiasi gani.
Yes.
Kwa hiyo hatuwezi kusema ulipwe bilioni wakati tukifuata huo utaratibu, huyo mtu kutokana na hiyo picha labda ameingiza 200,000, si ndio? Kwa hiyo inategemeana na mazingira ya kila kesi ama kila shauri linavyokuja, na ndio maana wako yule alilipwa bilioni 2, si ndio? Huyu amelipwa milioni 200. Ziko fakta ambazo mahakama huwa ina consider, sio kwa sababu umesema bilioni basi utapewa bilioni.
Bilioni.
No, ziko fakta ambazo chache nimekuelezea
Kwa hiyo lazima tathmini ifanyike kabla ya kupewa hiyo pesa ambayo unahitaji.
kabisa.
Wala si tu kushukuru sana.